Kwa hiyo moja kwa moja twende tuangalie maandiko Yohana 11. Yohana 11, nitaanza mstari wa 38. Keyboard niwekee juu. You are Yahweh, hey, you are Yahweh. Weka soft, usiweke bezi sana. Haleluya, ipige tu hiyo, tutapanda nayo tukiombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza Yohana 11 mstari wa 38. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Naomba tusimame wakati tunasoma neno. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki Lazaro akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Mstari wa 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa unanisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria hapa, naongelea waliohudhuria Karatu, nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndio uliyetutuma Karatu. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyefungwa sanda miguuni na mikononi na leso, amefungwa na leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema fungueni aende zake. Tumeingia katika mji huu si kwa sababu ni bahati mbaya, ni kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho Mungu anajua kuko na mambo yaliyofunga anga la Karatu. Yawezekana watu wanalia, wanaomba, lakini wanaonekana kama hawaheshimiki. Wokovu wako umeonekana hauthaminiki, au umeonekana kama Mungu unayemuomba yuko mbali. Na Biblia inatuambia tunapoomba Mungu, yeye ni baba yetu, anasikia maombi na anasema tumuitapo yeye hushuka, anaturehemu. Tunapolia anapangusa machozi yetu. Pigie Bwana Yesu makofi. Tunaangalia hii ni habari ya Lazaro. Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu, family friend, wakiwa Magdalena na Martha walikuwa ni dada zake wa Yesu. Na tukiangalia Magdalena ni yule ambaye alimwagia Yesu mafuta kwenye miguu. Ilifika mahali hao watu wakawa ndio sapota wa huduma, wakawa kila mahali Yesu alipokwenda. Akawa wakina Mariamu na Magdalena wanaandaa, lazima wajue Yesu atasimama wapi, Yesu atahubiri wapi, watu wanaoongozana na Yesu watakula nini. Ilifika wakati Yesu alienda kwenye kijiji kingine ambacho ilibidi aendelee kuhubiri habari za Baba aliyemtuma. Wakiwa kwenye maeneo yale, Martha akapeana habari, akatumana, akamwambia Yesu, Lazaro anaumwa. Kenya tunasema anagonjeka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Lazaro anaumwa. Yesu akasema, mningoje, mkiliamini neno ninalowaambia mtaona utukufu wa Bwana. Kwa sababu alijua saa ya miujiza ilikuwa bado, na ni lazima Lazaro angepita kwenye mauti ili apokee uzima na mamlaka mapya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Lazaro inafika wakati anafariki. Yesu mwenyewe, kwa sababu alikuwa na nguvu ya Mungu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe alikuwa ndani ya Yesu, akageukia wanafunzi wake kule aliko, Akawaambia, imetupasa kugeuka tena turudi mahali kuliko kwa kina Lazaro, maana Lazaro hatunaye tena, amefariki. Wale watu wakaanza, wanafunzi, wewe mwenyewe umesema tuache waliokufa wazikane wao kwa wao, hatuwezi hata huu umati wote huu tuende tukaangalie umauti wa Lazaro. Lakini Yesu ndani yake akasema, nyinyi wajinga, hamjui nimekuja kutenda mapenzi ya Baba. Kila Baba yangu anasema ndicho nakisema. Akageukia wakina Tomaso akasema, hapana, tutatabisha watu. Yesu akasema imetupasa kurudi. Wakati anarudi akakutana na Martha. Kukata story, Martha alipokutana naye akaanza kukimbia. Wale Mafarisayo wakaanza kumcheka Martha, wakasema, ona vile Yesu alivyo, ona vile ambavyo ni mnafiki, eti saa hii anaanza kuja wakati Lazaro amefariki. Alikuwa wapi wakati anagonjeka? Si alikuwa ni rafiki yenu? Si ulimpaka mafuta Magdalena? Si wewe ulikuwa sponsor mzuri? Lakini mbona wakati anagonjeka Yesu hakuja? Wakaanza kumbeza. Martha akasema, mungelijua kwenye moyo wangu upendo wangu na Yesu si kwa sababu ya kujibiwa mambo. Akakimbia. Wakati anakimbia naenda, wale Mafarisayo wakaanza kusema, waone wajinga hawa. Ninaongea na mtu wa Karatu leo, kuna mambo unayoyapitia jioni ya leo. Ni kweli umeokoka, lakini wokovu wako umedharaulika. Umemwomba Mungu, umekuwa unatoa sadaka vizuri, umekwenda ukasapoti huduma, lakini ulipokutana na magumu, Mungu akaonekana amenyamaza. Elewa, kuna wakati wa Mungu kunyamaza. Wakati unaomba yeye anakusikia, lakini kuna wakati wa Mungu kunyanyuka na kutenda miujiza. Ndivyo ilipomfikia Lazaro. Lazaro alipogonjeka Mungu alisikia, walipoongea Mungu alinyamaza, lakini wakati wa ufufuo alianza kwenda akajitukuza. Pigia Bwana Yesu makofi. Wakakimbia Yesu anakwenda tu, anamwambia Martha, mumemweka wapi Yesu? Mumemweka wapi Lazaro? Martha anasema ananuka. Yapata ni siku 4, kwa sababu siku 3 zilikuwa zinamhusu Yesu, siku 4 zilikuwa zinamhusu Lazaro. Pigia Bwana Yesu makofi. Akaenda akasema, haijalishi ananuka, tumekuja Karatu kuongea na mtu. Kuna mambo ambayo yanaonekana yamekufa kwenye maisha yako. Watu wamecheka uokovu wako, wengine wamesema imekwisha, wengine wamekubeza wakasema matatizo ulio nayo umepewa majina mpaka unanuka. Nakumbuka kuna wakati nilipita kwenye mapito, wakati napita watu wote waliniona nanuka, hata marafiki walikuwa wanasema Kyambiki ananuka, hata msimkaribie. Lakini majira ya Mungu alipokuja kunikomboa, kila mtu anatamani nikahubiri madhabahu yake. Maana sana majira yalipofika watu wakaanza kunitafuta, lakini mwanzoni aliniona nanuka. Yako mambo yanayopita, watu wanasema Karatu hii utaondoka na aibu, na kuambia hautaondoka Karatu hii. Hii Karatu ambayo wamekudharau, hii Karatu ndio mahali utainuliwa, maana saa ya kuheshimika imefika. Pigia Bwana Yesu makofi. Tulipofika kwenye kaburi, tukienda Bible school, tunaona vile ambavyo makaburi ya Wayahudi ilikuwa ni jiwe wanalichonga, wakilichonga jiwe wanaacha mlango, alafu kuna jiwe moja tena pana limechongwa linakuwa kama kitanda, ndio walikuwa wanaweka mtu hapo, na nje walikuwa wanafungia jiwe. Yesu alipofika kashangaa, akasema ni kweli Wayahudi wanawekaga mawe, lakini mbona mawe ya Lazaro yamezidi? Ni kweli mtu wa Karatu, kuna matatizo unayopita, mume wako amekuwa analewa, kila kitu mnafanya kinakataa. Ni kweli Mungu alitaka mpite, lakini mbona shetani ameongeza vitu juu yake? Kwa sababu ni wakati wa Mungu kukutendea, lazima Shetani aondoe mawe yake, sisi tuamuru muujiza juu ya kile ambacho Mungu anataka kutenda. Pigia Bwana Yesu makofi. Akamwambia, waite Wayahudi, maana sina muda na Wayahudi, nina kazi na kile walichokifunga. Akafika hapo akawaambia, wale walioweka haya mawe niitie wayatoe. Na sisi tunasema chochote mtu anayetusikia mahali alipo ambacho wachawi waliweka juu ya maisha yako, leo tutawaamuru wachukue vitu vyao, maana Bwana ana haja na wewe, hana haja na vitu amekuwekea, ana haja na maisha yako. Anataka kutumie kama anavyotutumia, lakini lazima walioweka mawe kwa sauti ya mamlaka aliyotupa tutakwenda kuamuru. Yoyote aliyeweka kitu ambacho sio chake atakiondoa katika jina la Yesu. Mizimu wanasikia, wachawi wanasikia, wakuu wa anga wanatusikia kwamba chochote kimesababisha maisha yako kudharaulika ambacho Mungu hakuruhusu kwenye maisha yako, lazima shetani akibebe mchana peupe.